Kila mtu katika sisi ana kipaji fulani, aweza asikijue, lakini wakati anapowekwa kwenye changamoto kinalipuka bu. Uvumbuzi wote wafanywa kwenye shida, zipaji zote za dhihiri kwenye nini? Kwenye shida. Kwa hivyo imtihanun tarbawi ni Mwenyezi Mungu akupa mitihani ili upate experience, zilipuke zipaji zako, ujijue kwamba kumbe mimi nilikuwa nina uwezo wa kuendesha kampuni hata ya watu 200, nilikuwa sijapewa tu changamoto. Tupo. Hunu Shahid Mutahhari ameuita ni imtihanun tarbawi. Sasa hii mitihani iliyoko duniani inaotoka kwa Mwenyezi Mungu inaingia ima katika aina ya pili au katika aina ya tatu, si katika aina ya kwanza. Na ndio mukimsikiliza Ayatullah As-Sayyid Ali Al-Khamenei hafidhahullah, kila siku yeye asema vikwazo kwa Irani ni maendeleo. Tupo vizuri sana. Watu kwambia, wengine wasema hii Irani imewekewa vikwazo miaka mingapi sasa, 40 au 30, na imefika pale. Je, kama alikuwa haikuwekewa vikwazo ingefika wapi? Ningekwambia haingeunda hata kalamu ya penseli. Saudia iko na vikwazo? Haina. Patroli iliyoko Saudia na iliyoko Iran si ni sawa sawa? Mabongo yaliyoko Saudia kwani ni mabongo ya udongo, yale kule ya chuma? Hawana vikwazo, hawana changamoto, hawana imtihanat tarbawi. Wao wakiamka asubuhi, akipeleka mkono yeye ameshaundiwa, atawasha feni, atawasha condition, akiingia kwenye gari ataingia condition. Lakini wewe unapoamka asubuhi, mama akwambia mkeo nyumbani, leo hakuna chai baba, utakuwa creative ama hui? Ha? Ama utatoka barazani wajua kuna matatizo, kuna nini? Hakuna shekhe, kwa sababu kuna na huyu mama huko ataka kuridhishwa shekhe nyumbani, ama utatolewa wewe na mabegi yako. Sasa wakati mama wa watoto anapokuambia baba, watoto hawa hakuna fees, hakuna karo ya shule, ha? Watoto hawa hakuna chakula leo, nenda huko nje utajua wewe utapata vipi, ni jukumu lako. Na wakia utajua utapata vipi. Na ndio kuna mtu mmoja mimi aliniuliza siku moja kitambo, nazungumza darsa ya nikah, ananiambia ustadhi, leo tuelezee na sisi hii aya kwamba tukioa ndio tutatajirika, itakuwaje mambo haya? Sio semaje ile aya in yakunu au in takunu, in yakunu, sio in yakunu fuqara yughnihimullah, wakiwa ni maskini ukioa utakuwa nini? Ukiongeza wa pili, sio? Kuna watu wafahamu hivi. Sasa kuna watu ufahamu yeye akishakwenda kuoa ashafunguliwa account. Yani maana yake intakunu fuqara, mkiwa maskini, fatazawajtum, na mkaoa na kukawa kuna mtu wa pili. Sasa maneno yake yana uzito kwako. Sisi tukikwambia fanya kazi ulikuwa ufanye. Ndoa itakupa mtihano tarbawi. Ikikupa mtihano tarbawi, zipaji zitalipuka ama hazilipuki? Utauza hata tupa za maji ama huuzi? Pesa zitapatikana ama hazipatikani? In yakunu fuqara yughnihumullah. Sijui tumeelewana vizuri sana. Allah. Lakini ukibaki hujaoa, waingia nyumbani walala, asubuhi ukiamka, chai ipo, waekewa. Ukimaliza waenda kijiweni wakaa, ukirudi saa 6, nini iko tayari lunch, wafanya nini? Waekewa. Wewe utakuna siku utakuwa na kipaji chochote cha kufanya kazi? Haki. Kwa hivyo mkitooa, mkibaki nyumbani tu kutegemea wazazi, mtabaki nani? Fukara. Lakini mkiingia kwenye changamoto mtabadilika muwe nani? Aghnia. Sasa katika maisha siku zote usiogope kuingia kwenye changamoto. Leo Irani iko kwenye space ya rusha masatellite, imetengeneza ndege zake, ni nini? Vikwazo. Vikwazo ndio zimewafanya Wairani wajue hiki hakuna vyombo vya matibabu, hospitali yafanya nini? Hakuna. Tutakufa sisi sote kwa mamilioni hapa. Kwa hivyo watu wote wameingia malabu, watu wote wameingia kwenye ma research, wametengeneza.
Wanatengeneza na kila wakati ukiendelea, na siku wataatiwa free, waanze raha za kukaa kwenye condition kama wengine, na kuamka asubuhi wakienda kwenye magarden na wakiteza ngoma hii na ngoma hii, hawafiki mahali. Uislamu ulinyanyuliwa na watu waliokuweko kwenye shida. Waislamu walipopata raha ndio waliofanya nini? Waliuangusha Uislamu.